Amen. Sasa changamoto ya pili, changamoto ya ngapi ambayo mwanamke anapambana nayo katika ulimwengu huu tunaoishi? Changamoto ya pili ni hii: mwanamke wakati wote ni mkimbizi. Wakati wote mwanamke ni nani? Ni mkimbizi, yaani hana kwao. Mimi nimetembelea makambi ya wakimbizi, hawawezi kufanya mambo yote ya maana. Akitaka kujenga nyumba ya broko anasema wewe, hapa sio kwenu. Akitaka kufanya miradi ya kudumu, hey, siku moja utaondoka hapa. Akitaka hey, ujue wakati wote utaondoka. Kwa hiyo mkimbizi anaishi hana uhakika wa afanye nini, kwa sababu hapo sio kwao. Kwa hiyo mwanamke wakati wote hana kwao. Pale nyumbani alipozaliwa kwa wazazi wake wanamwambia hapa sio kwako. Kwa chochote akifanya, we ujifunze kupika, utaondoka hapo utaenda kwako. We unafua nguo vizuri, utaondoka hapo utaenda kwako. We hapa sio kwako, utaenda. Kwa hiyo katoto kabinti kanakuwa hapa sio, kanasubiri kupigwa bei. Ndio maana niliongea hapa kwa makusudi, kwa sababu nilijua iko sehemu ya somo kwamba na kabinti kangu nakategea kapigwe bei. Kwa hiyo wanawake pale nyumbani kwao sio kwao, wakati wote maneno wanayosikia ni kwamba hapo sio nyumbani kwao, wakati wote wataenda kwao. Kwa mama anamfundisha binti, upike, ujue kupika kwa sababu utaenda kwani, ujue kufua utaenda uwe na maisha nani, kwa sababu utakosa wa kuchukua uende kwako, kwako. Sasa wewe mwanamke unalala mpaka saa hizi, ungekuwa kwako, sijui na nini ne kwako. Kwa hiyo wakati wote pale nyumbani panamwambia wewe hapa sio. Kwa ndio maana kama kabinti katasuka nywele katajipamba ili kaende kwake. Kwa hiyo katajipitisha barabarani ili kampate wa kumchukua aende kwake. Kwa hiyo kataka, yani kwa hiyo wakati wote hata kichelewa maswali ni bado hujaenda kwako, bado hujaolewa kwenda kwako. Kwa wakati wote naona kama dunia inamzomea kwamba hajaenda kwake. Anaolewa. Mawazo yanasema sasa nimefika kwangu. Anakutana tena na lugha zinamwambia usipoishi vizuri utarudishwa kwenu. Yaani nini hapa ukinini utarudishwa kwenu. Kwa hiyo wakati kumbe hapa hapa napo sio ndio. Nitaoa mwanamke mwingine. Sawa, na mimi kuna wanaume tu. Kwa hiyo tutaleta wote. Tugawane vyumba, mimi na mume wangu tutakayeleta na wewe mke wako. Tuone kama hapa patakalika. Pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba mwanamke anaonekana kama hana kwao. Ni kama kiumbe ambacho hakina sehemu. Ni kama popo. Ni kama vile akikaa kwa wazazi amefadhiliwa. Akiolewa akikaa kwa mume ni ufadhili wa UN. Kwamba yani yuko pale anatunzwa na mwanaume kwa ufadhili, kiasi kwamba kila wakati anapaswa amheshimu huyo bosi wake anayempa kukaa hapo. Ndio maana naamka asubuhi nasema hunisalimii. Huyu nifanyie hivi. Una kiburi. Kwa maana kwamba nimekuhifadhi hapa. Hapa sio kwako. Kwa mimi nawashukuru wa mama kwa kutokuelewa mstari huu. Na muendelee kutokuelewa kwa usalama wetu. Ili wanaume tuwe salama, muendelee kutokuelewa huu mstari. Muishie tu pale nitakufanyia msaidizi. Msimalizie kule mbele. Msiseme wa kufanana naye. Sema tu nyie ni wasaidizi. Hilo la kufanana naye futa. Ni wasaidizi. Amen. Unanielewa? Ndio maana nimekuambia. Amen. Kwa hiyo changamoto ya pili ya mwanamke Ni kujiona yeye ni kama mkimbizi asiye na kwao. Ndio maana kwa mantiki hiyo, kwa mtazamo huo, ni wanawake wachache sana ambao wanakuwa na mawazo ya uwekezaji wa kudumu kwa mume wake. Kwa nini? Kwa sababu anasema naweza kuwekeza alafu muda wote nikafanyaje? Nikaondoka. Kwa hiyo maana kuta wamama wengi uwekezaji wao upo kwenye miili yao, maana hiyo hata wakiondoka wataondoka nayo. Imepona hiyo? Hawako kama shida kakupokea ndio kameleta shida. Haleluya. Kwa hiyo changamoto hii ni kubwa. Ni wamama wachache utakaowaona wanapanda miti kwenye eneo lao, wanaweka vibanda vya maduka kwenye eneo lao, wanafuga mifugo kwa wingi nyumbani kwao, wanafanya vitu vya kudumu nyumbani kwao. Ni wachache. Sio kwamba hawana akili ya uwekezaji, lakini anajiuliza nawekezea wapi? Kwa sababu hapa naweza kugeukwa wakati wowote. Ndio maana kuna wamama mpaka hivi naongea, inawezekana wengine mko humu mumeokoka, lakini hapo kadhambi umemwambia Bwana Yesu tusameheane. Hawa viumbe naoishi nao hawasomeki. Umewahi kuona wamama wanaojenga nyumba kwa siri? Bishop anajenga nyumba wapi? Kwa siri. Yaani wewe hujui,